Naitwa Injinia Mohamed Juma Kilumbi, ni diwani wa kata hii ya Kibuta iliyopo wilaya ya Kisarawe mkoa wa Pwani. Nitumie nafasi hii kwanza kumshukuru Mheshimiwa Rais Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwa jitihada zake zote alizofanya katika kuimarisha maendeleo katika nchi yetu. Lakini pia nimshukuru Mheshimiwa Jafo, waziri wetu wa TAMISEMI, nimshukuru Mheshimiwa Jokate na nimshukuru pia mwenyekiti wetu wa CCM ndugu yangu Sika. Katika kata yangu leo katika Mwenge umepita vijiji viwili. Kijiji cha kwanza ni Kauzeni, tumezindua madarasa mawili, ofisi moja pale, kwa maana ofisi ndani ya lile jengo la darasa na matundu ya vyoo viwili, vyoo vya kike na vya kiume. Lakini pia katika kata yangu pia ya Kibuta leo tuko Masanganya hapa, tumefanya miradi miwili. Moja kuzindua hamasa ya daftari la kupiga kura, lakini pia uchaguzi mpya unaokuja wa serikali za mitaa mwaka huu 2019. Lakini pia tuna madarasa yetu haya ambayo tumepata msaada kwenye operation ambayo inasimamiwa na Mheshimiwa Jokate maarufu kwa Tokomeza Zero. Ndugu zetu wale wa Yep Americas wametusaidia madarasa mawili mapya na pia madarasa mawili ukarabati. Kwa hiyo tunawashukuru sana, tutumie nafasi hii. Hizi ni fursa ambazo zinarudi kwa jamii kutokana na miradi mikubwa ambayo anafanya Mheshimiwa Rais, hasa mradi wa Standard Gauge ambao wakandarasi wetu ni hao Yep Americas ambao wameamua kutuunga mkono kama jamii kusaidia ukarabati wa madarasa na madarasa mapya mawili. Kwa hivi sasa kata ya Kibuta ni kata ambayo inakaribia kupokea mji wa Chanika. Kwa hiyo tunahitaji kujiimarisha hasa katika sekta ya afya, hasa katika kituo cha afya, kupandisha hadhi zahanati iliyopo kuwa kituo cha afya. Lakini pia tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutuingizia fedha kwenye shule yetu ya kata ambayo itakwenda kuwa kidato cha tano kata ya shule ya sekondari Kibuta, lakini pia shule ya Tokomeza Zero ya Mheshimiwa Jokate iliyofanyiwa michango ya wananchi tofauti tofauti nchini pale Mlimani City, nayo inajengwa katika kata yangu ya Kibuta ambayo itakuwa na kidato cha kwanza hadi cha sita kwa wasichana. Mwito wangu tushikamane, kwa sababu serikali peke yake haiwezi kufanya kila kitu. Lazima tuanze nguvu jamii, alafu serikali iweze kuingiza mkono.